Hii ni AYO TV na millardayo.com. Leo tunao simulizi ya Frida Gari. Frida Gari amekuwa akiimba nyimbo za Injili tangu mwaka 2012. Frida anaelezea kwamba muziki umekuwa mgumu kwake tangu alipoanza kuufanya. Mwanzoni haikuwa rahisi, lakini kwa vile alipambana, maendeleo yake yamekuwa mazuri na at least wakati huu anaanza kuyaona mafanikio. Frida ni mwajiriwa, ni askari polisi, na baadhi ya wenzake waliamini kwamba asingeweza kuruhusiwa kufanya kazi nyingine tofauti na kazi ya upolisi, hasa kuruhusiwa kuimba.
Kwa majina naitwa Frida Gali, ni mtumishi wa serikali lakini ya sasa ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Tuanzie kwenye utumishi, ni nafasi yako kwa ambaye anakutazama, unafanya kazi sehemu gani na nafasi yako ni ipi?
Sipendagi kuzungumzia sana lakini mimi ni askari na niko Dar es Salaam hii.
Na kuimba ulianza mwaka gani?
Nakumbuka kuimba, kuingia kwenye uimbaji rasmi nilianza mwaka 2012. Nilienda studio nikarekodi, watu wakanitishia ukiwa mwimbaji wa nyimbo za Injili hautaruhusiwa kufanya kazi na nini.
Lakini hata hivyo, Frida hakukata tamaa, aliendelea kufanya muziki, na ili kuondoa wasiwasi wa wenzake na ili aendelee kujihakikishia usalama sehemu ya kazi, aliamua kumfuata bosi wake wa enzi hizo, Kamanda Barlow, ambaye kwa sasa ni marehemu. Akamwelezea kwamba ana nia ya kufanya mambo mawili kwa wakati mmoja, huku akiendelea kuitumikia nchi kupitia kazi yake ya upolisi, lakini anao upako ndani yake ambao unamtaka awatumikie pia ama amtumikie Mungu kupitia nyimbo za Injili. Kamanda Barlow hakusita kumruhusu kufanya muziki tena, akamwambia aendelee kufanya kwa kujiamini kabisa, na tena apeleke ujumbe kwa watu ya kwamba hata polisi na wao wanaweza kumtumikia Mungu kupitia Injili.
Lakini nikauvaa ujasiri, nikafunga safari mpaka kwa kamanda wangu nikiwa Mwanza, alikuwa anaitwa Kamanda Barlow. Nikamfuata, nikamwambia Afande Barlow, mimi nimekuja. Akaniambia karibu, nina shida 1 2 3, mimi tofauti na utumishi wa Mungu, tofauti na utumishi wa serikali, lakini nasikia nina wito ndani yangu kumtumikia Mungu. Akasema unaweza kutumika kivipi? Nikamwambia nahitaji kuimba nyimbo za Injili, nataka kuwa mtumishi wa Mungu. Alishtuka akasema, kufanyaje? Nikamwambia mimi nataka kuwa mwimbaji wa nyimbo za Injili. Akasema tena ukaweke na picha yako ya polisi pale, tukawaambie kwamba na polisi tuna mtumishi wa Mungu na nitakuwa mgeni rasmi. Yeah. Yani niliona alipenda na kwa kweli alinitia moyo, lakini cha ajabu ilikuwa mwaka 2010 na nafikiria 12, 13 sasa ndo naenda kuzindua, ndo umauti ukawa umemkuta. Na alikuwa mgeni rasmi wa DVD yangu. Kwa hiyo nilisikitika sana kipindi naenda kuzindua DVD yangu alikuwa hayuko hai tena.
Wao waliokuwa wanakuambia ukifanya kazi ya kumtumikia Mungu kuimba na hii kazi ambayo umeajiriwa nayo utafukuzwa huku. Ni watu ambao walikuwa wanafanya nao kazi ama ni watu wa mtaani tu ambao walikuwa hawajui taratibu za kazi zenu?
Askari wenzangu pia yani ndo alianza kunitisha. Haya mambo huwa yapo polisi na sidhani kama wanaweza kukuruhusu. Nilikuwa na rafiki yangu akawa ananiambia hivyo, lakini nikamwambia mimi nimefunga na kuomba sana. Kuna kitu ndani yangu nasikia kumtumikia Mungu. Simtumikii kwa sababu naenda kupata fedha. Na tulikuwa tumeshajua polisi, tumeshajua waimbaji wa nyimbo za Injili kwamba labda wanaimba kwa sababu ya kupata kipato fulani. Mimi nikasema mshahara wangu ninao, kazi yangu ni nzuri, na nikwambie sijawahi kuona kazi nzuri kama polisi, sijawahi. Kwa hiyo nikasema mimi ninatamani kumwimbia Mungu na ninaamini Mungu atanisaidia kwa hili. Nilifunga, nafikiri nilifunga siku 7. Siku ya 7 kipindi namaliza mfungo ndo nikaenda kwa kamanda wangu kumuomba. Na nilivyofika akanipokea kwa njia tofauti. Kwa hiyo nikaona ninaweza. Yeah.
Safi. Toka ulivyoanza kumwimbia Mungu na kazi yako hizo, kubalance ratiba na matokeo yake yalikuwaje?
Nilichogundua, hakuna watu wenye hofu ya Mungu kama viongozi wa polisi. Ukisikia kuna polisi ambaye haendi kusali kanisani ni kwa sababu zake. Ukisikia kuna polisi ambaye haendi msikitini ni kwa sababu zake. Nikuhakikishie toka mwaka nimefanya kazi sehemu mbalimbali. Nimeanzia kazi Mtwara, nimefanya kazi Mwanza, sasa hivi nipo Dar es Salaam. Sijawahi kuona kiongozi yeyote unamuomba ruhusa unaenda kanisani anakunyima.
Sijawahi. Imefika kipindi mimi mpaka naomba ruhusa kwenda kwenye matamasha, naenda Mbeya, naenda wapi, naenda Mwanza. Mwaka 2018 nimezindulia CD yangu Bukoba, nimeomba ruhusa, nikapewa, nikaenda kuzindua CD yangu. Kwa hiyo sikupata changamoto kubwa sana, na kwa sababu wale walinikubali na viongozi wa polisi kwa kweli wana hofu ya Mungu. Naweza nikawazungumzia hivyo.
Umeshatoa CD ngapi mpaka sasa hivi?
Nimeshatoa CD 2, albamu 2. Albamu ya kwanza ndio ile nilikwambia mwaka 2012 ambayo nilipewa kibali na kamanda wangu Afande Lebaratu Sibalo, bahati mbaya akao mauti marehemu Balo. Na CD yangu ya pili nimeitoa mwaka 2018 hapa hapa Dar es Salaam, na nikazindulia pale Mji Mwema Kigamboni. Na CD sasa ya tatu hii inayokuja kutoka, hii inakuja kutoka nafikiri within ndani ya huu mwezi tulionao au mwezi unaokuja nitatoa album nyingine ya tatu. Na sifanyi kazi kwa sababu ya kupata kipato, kwa sababu kipato Mungu ameshanipa cha kutosha. Yale maisha ambayo nilikuwa nayatamani nikiwa binti, nikiwa mtoto, natamani kufanya moja, natamani kuendesha gari, natamani kumiliki nyumba, natamani, mimi Mungu ameshanijalia nayo. Kwa hiyo sasa hivi ninafanya hii kazi kama kumtumikia Mungu. Yaani ndicho ninachokifanya kwa kweli. Na sijaona sehemu ambayo ni salama kama kumtumikia Mungu.
Pamoja na kwamba Frida anapenda sana uimbaji, lakini hajawahi kufikiria kuacha kazi ya upolisi licha ya changamoto mbili tatu ambazo amekuwa akikutana nazo. Amekuwa na hamasa kubwa kuendelea kufanya muziki, lakini bado anaipenda kazi yake na hata sasa anajiendeleza kimasomo ili aendelee kufanya kazi vizuri akiwa kwenye kazi yake ya upolisi, lakini bado pia akiendelea kufanya injili.
Mungu amekuita kwenye kutumikia, unaona hivyo. Je, tutegemee kwa siku utaachana na hii kazi ya upolisi na kuwa mtumishi wa Mungu?
Nikisema nitaacha polisi nitakuwa simtendei haki Mungu wangu, lakini pia nitakuwa silitendei haki jeshi la polisi. Kwa sababu nimeonekana, nimeenda kushuti nyimbo yangu, albamu yangu ya kwanza kwa mshahara wa polisi. Nimeenda kushuti albamu yangu ya pili kwa mshahara wa polisi. Sasa ifike kipindi nimepata mafanikio kwamba niache sasa kazi ya polisi niende kumtumikia Mungu, yani kwamba niache sasa huku niende kule. Namuomba Mungu anisaidie nisifanye hivyo. Kama nikifanya hivyo basi nitakuwa ninasahau Mungu alikonitoa kwa kweli. Nahitaji polisi nao waungane na mimi, tumtumikie Mungu kwa pamoja. Natamani wafanye kitu kama hicho.
Nimesikia unasoma.
Yeah, niko shule.
Unasomea nini tena?
Na sasa hivi niko CPA.
Na kwa nini sasa una kazi nzuri, unalipwa vizuri, unamtumikia Mungu, chochote kitu kinaingia, mume ndo huyo si haba, na bado tena shule?
Kwanza ni sifa yangu ya Uhaya. Unajua mimi ni Muhaya, Muhaya Nshomile. Sasa ukishaitwa Nshomile kwa hiyo unaona ni kawaida. Kwa kweli starehe yangu ni hiyo. Starehe yangu ni kusoma. Yaani napenda kusoma kuliko kawaida. Yaani mimi nafikiri ninge yaani mimi sijui kama na sijui, na hapo nina majukumu ya familia na watoto, lakini unajua na nature sijui ndio inanifanya hivyo. Napenda kusoma sana kwa kweli. Na ndio starehe yangu.
Mmoja kati ya mambo ambayo Frida anakiri ya kwamba hatoweza kuyasahau maishani mwake ni pale mumewe alipomnunulia gari. Alimnunulia gari aina ya Subaru Impreza ambayo kwa hakika Frida anasema alifurahia sana. Na Frida anasema ya kwamba mumewe wakati anampa gari hiyo alimwambia anampa gari kama sehemu ya kuonesha sapoti yake kwake kwa kazi yake ya kumtumikia Mungu na hata vile ambavyo anawajibika kwenye kazi yake ya upolisi.
Yeah, nimeolewa.
Una muda gani toka umefunga ndoa?
Na miaka 7 sasa.
Okay. Una watoto?
Nina watoto wawili.
Okay, na mume wako anafanya kazi ya upolisi kama wewe?
Na hapana, hapana, hapana. Alafu bahati mbaya mume wangu hapendagi hata kuzungumzia kazi yake. Yaani naomba nisizungumzie kazi ya mume wangu, lakini nina mume mzuri, nina watoto na watoto wazuri, na familia nzuri. Kwa kweli ni furaha tupo. Na huku namtumikia Mungu safi kabisa kwa.
Hongera sana.
Asante.
Na yeye support yake kwenye kazi yako hii ya kumwimbia Mungu na kazi unaoifanya ikoje? Yaani wapi unaona anapapenda zaidi anaona una fit huko?
Yaani mume wangu kwa kweli, jamani, ukiomba Mungu hawezi kukupa kitu ambacho sio stahili yako. Mungu amenipa mwanaume aliyeendana na maombi yangu. Nakumbuka kipindi naenda kuzindua albamu ya mwaka 2018. Wanaweza wakasema tu, au mchungaji wangu wa pale Kigamboni, KKT Kigamboni, Mji Mwema, anaweza akasema, yani ni mtu ambaye alinifanyia surprise kubwa.
Nakumbuka nimeenda kufanya shooting, nimeingizwa kanisani sasa, kuna mgeni rasmi amekaa pale. Baadaye MC akamuita azungumze chochote. Akasema kwa kweli nilikuwa nimemwandalia mke wangu zawadi ya siku ya leo, lakini bahati mbaya imechelewa kufika. Nimemnunulia Impreza, Subaru Impreza inafika ndani ya wiki mbili. Najua nilikimbia yani ni kama yani sijui nikwambie nilifanyaje. Yani sikutegemea. Lakini kumbe ilipokuja hiyo gari pia ikawa imekuja na kinanda. Kwa hiyo kaniandalia kinanda kabisa, kaninunulia kinanda changu, niko nyumbani kama nahitaji idea fulani. Kanitafutia mwalimu wa kunifundisha kupiga kinanda. Kwa hiyo naiona support yake kubwa sana kwangu.
Hongera.
Asante kwa kweli.
Hadi Impreza
Impreza, Subaru Impreza.
jibu ya kumtumikia Mungu.
Kabisa, ndio maana nakwambia mimi sijaona sehemu ambayo naweza kukimbilia zaidi kwa Mungu. Kwa kweli Mungu ni mtu wa tofauti sana. Yani sijui Mungu huwa ni binadamu. Yani ndio Mungu sijui, siwezi sijui nimuelezeje. Anaweza akakutoa sehemu, yani akakupeleka sehemu ambayo hukutarajia hata katika maisha yako kuwepo. Kwa hiyo na washangaa ambao hawajaenda kwa Mungu, si wanasubiri nini kwa kweli.
Safi sana. Umeshawashawishi kama polisi wangapi ambao unafanya nao kazi ili na wenyewe kama kuimba mumuimbie Mungu sasa?
Wanapenda. Na nakumbuka album ya mwaka 2018 watu wengi waliomba sana wahusike kwenye shooting. Lakini unakuta ukienda location yeye labda ndo yuko doria, ukienda location labda yeye ndo kapangwa kazi, au siku nyingine kwa naenda location za mbali, hauwezi kusafiri, lakini unaona kabisa wanawiwa kujumuika na mimi. Na lakini kadri siku zinavyoenda na waweka wawili mle kwenye album ya mwaka 2018 kuna askari wawili. Kwenye album ya mwaka huu kuna askari watatu. Kwa hiyo kidogo naona kama wana support.
Na okay, taratibu labda zinakuruhusu wewe kutumia vazi lako kwenye shughuli zako za uimbaji. Kama kamanda aliweza kukuruhusu kufanya shughuli za kumwimbia Mungu, je, kwenye mavazi utaratibu unasemaje?
Utaratibu sidhani, sijawahi, lakini nakumbuka kipindi nienda kumwambia marehemu Kamanda Barlow kwamba mimi natamani kutumika kama mtumishi wa Mungu. Aliniambia kwenye CD yako ya unayoenda kuitoa, ninakuomba uweke picha ya polisi. Na kweli nikikuletea CD yangu ya mwaka 2012, ile cover yake ina picha ya polisi pale pembeni na ilitembea.
Kuonyesha kwamba hata nyinyi mnamjua Mungu, mnamtumikia Mungu.
Naamini ndio alichokuwa anakimaanisha. Na aliniambia kabla haijatoka ilete niione. Kwa hiyo nilivyo design lile cover mwaka 2012 nikamaliza nikalipeleka sasa. Wakawa akaliangalia kwanza ndo akatoa go ahead kachape CD. Yeah.
Umeanza 2012. Kuna Mtanzania atajiuliza swali, huyu dada anamtumikia Mungu mlokole, na maana atakuwa ni mpole mpole. Anapomkamata mtuhumiwa anakuwaje? Anavaa ule uhalisia wa kazi na kuwa mkali mkorofi, twende, ama anajaribu kuwa kitumishi? Bwana Yesu anasema usifanye dhambi.
Kwani polisi ni kutumia nguvu jamani? Polisi hapana. Sasa hivi kuna polisi jamii, kuna ushirikishwaji wa jamii pia kama mnavyoona. Kwa hiyo si mpaka kila kitu nguvu. Kwa hiyo kila watu wanahitajika kwenye sehemu yake. Labda wanaweza wakaona sasa hatuhitaji kutumia nguvu, tunahitaji watu wenye maombi waje kuomba.
Maombi.
Napo tunahitajika pia.
Kwa hiyo kutumika kwenye maombi kwa ajili ya kutuliza uhalifu ama
Ninajaribu kuongea, napendaga kuongea na wadada wengi pale wanapokuja wamefanya mambo ambayo naona kidogo yanaenda ndivyo sivyo. Huwa najitahidi sana kuzungumza nao. Kwa nini unafanya hivi? Mbona wewe ni mzuri? Mbona kwa hiyo mimi kwa kweli natumika kwa sehemu kubwa, labda niseme hivyo kwa kweli.
Frida Gary amechagua kumtumikia Mungu huku akiwa mwajiriwa serikalini, lakini bado anaomba sapoti yako kubwa ili aweze kufanikisha kazi zake kwenda mbali zaidi na kuwafikia watu wengi, na hii kazi ya kumtumikia Mungu iwafikie watu wengi, hata watu wa mataifa. Unaweza kumpata Frida kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. YouTube anatumia Frida Gary Official, lakini pia yupo Facebook na Instagram, kote anatumia Frida Gary, yani FRDAGARY.
Albamu yangu nategemea ikitoka itapitia kwenye YouTube. Nina akaunti yangu kule natumia jina Frida Gary Official. Mimi naitwa Frida Gary, kwa hiyo niliipa jina Frida Gary. Jamani, nilikuwa natumia Frida Gary lakini kumbe kuna Frida Gary mwingine, ikabidi niongezee pale official. Kwa hiyo ukiandika Frida Gary Official unaipata akaunti yangu, unaweza kuview nyimbo zangu. Lakini kwenye Instagram ni Frida Gary Official vile vile. Kwenye Facebook natumia Frida Gary. Yeah.
Mitandao na kazi yako havina shida, eh? Kwa sababu kuna wengine wakiambia, mimi sitaki kujulikana niko mtandaoni.
Mimi ukiangalia hata akaunti yangu ni ya zamani na kazi, yani ni ya zamani sana, lakini kuposti kwangu ni kuchache sana. Lakini sidhani kama nikiposti picha zangu kama kuna shida. Lakini pia na watu kubali kama polisi ni watu na binadamu kama wengine. Sasa isije ikawa kama umekuwa polisi sasa ndo umefungwa kina kwamba upumui, sidhani kama iko sahihi. Na ninavyoamini polisi wana hofu ya Mungu, viongozi wana hofu ya Mungu sana kama nilivyokuambia. Kwa hiyo mimi nafikiri pia kuna watu ambao viongozi wangu wakubwa wanakupigia simu, nirushie wimbo wako kwenye YouTube, kwenye Insta, nani, kwenye WhatsApp, nirushie wimbo wako, na ni viongozi nikikutajia cheo chake huwezi kuamini. Kwa hiyo mimi naona kuna support kubwa. Sasa kama viongozi wangu wananikubali, kwa nini sasa hao wengine wasinikubali? Kwa hiyo wanichukulie kama binadamu mwingine, lakini pia wanichukulie kama mtu ambaye pia anapenda na mimi kufanya kazi na watu wengine. Sasa unafikiri nisipoposti nyimbo yangu au nisipoingia kwenye mitandao, nyie mngenijuaje?
Simulizi hii kwa ufupi kuhusiana na maisha ya Frida ambaye ni askari polisi nchini Tanzania, lakini pia mwimbaji wa Injili, imeandaliwa na Vido Vidox. Director ni Edwin TZA na mimi ni Bakari Chijumba. Hii ni AYO TV na millardayo.com.